Taifa la Kenya linapojiandaa kwa mapinduzi ya kidijitali, shirika la Google Kenya limeanza kushirikiana na shule mbalimbali pamoja na wadau katika sekta ya elimu katika juhudi za kufanya masomo kwa ya kidijitali kikamilifu. Kulingana na takwimu, bara la Afrika ikiwemo taifa la Kenya litakuwa nguzo kuu la kiuchumi ulimwenguni kwa takriban miaka 25 zijazo kutokana na idadi kubwa ya vijana, na hivyo kuna haja ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusu umuhimu wa kukumbatia mabadiliko ya kiteknolojia.
And when that happens, you find that the learning that is happening is at par with those who are elsewhere in other parts of the world, because we're not just restricting ourselves with local learning. So we want to empower teaching and learning to rise to the global level so that when we get to 2050, we get a country like Germany saying they want employees, and we as a country will say, yes, we have them ready. And actually, you can interview them on Google Meet and then get them to the flight the next day, and that is not going to be a problem because they are already acquainted working at a global level.
Kupitia ushirikiano na shirika la Google na washirika wengine, wanafunzi watapata nafasi murwa ya kutangamana na vifaa vya kidijitali kama vile vitabu vya mtaala wa CBC, hatua ambayo itaboresha viwango vya elimu nchini.
However, we'll also teach, support, train the students on how to use AI to do their schoolwork. Now, those are the same skills that you will use at work when the time comes. And probably by the time you finish school, you'll have perfected the art because it's a learned skill. So not only just the device, but also it has tools that you'd have had to wait until you get to work to experience them. But if you start experiencing them at grade 3, grade 5, grade 7, by the time you're going to work, it's a walk in the park.
So in essence, when I talk about empowering, it doesn't only empower the students, it empowers the teachers, because these devices are collaborative. And what we're seeing with them is, and I need to make sure I say this right because I absolutely love it, the teamwork that you're able to do because of the applications that you can have at the click of a button. You can even access your Microsoft stuff from a Chromebook from the browser. It's amazing, okay? And again, that quick boot up time. So these devices facilitate a nice environment that teachers want to use.
Pamoja na kujifunza wakiwa nchini, mpango huo utawawezesha wanafunzi kuwasiliana na kujifunza na wenzao kutoka mataifa mengine duniani kwa kubonyeza tarakilishi ama simu za mkononi, hali ambayo inalenga kufanya ulimwengu kuwa kama kijiji kimoja cha elimu. Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.